Wewe vipi?
Baba amenifukuza nyumbani.
Baba yako amekufukuza? Kashindwa kukuhudumia nini? Mpigie, nipe niongee naye, mpigie.
Halo?
Halo. Wewe ni baba yake na Janet?
Mimi ndo mzazi wa Janet.
Mi bwana wake. Mbona mmemfukuza wakati asomi huyu?
Kwa hiyo umempa ujauzito alafu unataka sisi ndo tukulelee?
Sawa, sikatai mjamzito ndio, lakini asomi. Asomi. Mimi nikisa wewe hivi jua mnaweza mkaenda jela wote, wewe na mke wako. Umesikia? Kwa sababu nikisema niache uvivu, ni concentrate kabisa, nipitie vifungu. Sikosi kifungu cha kuwafunga nye. Nye mkia polisi mnafungwa. Sasa kwa usalama wenu. We baba, funguka tu. Kama huna hela ya kumlisha huyu mtoto useme. Nimfukuze hapa aje akae na mama yake. Kwanza hatutaki baba.
Hiyo ndo adabu yako, si ndio?
Nisikilize. Umesikia? Nataka niko, unajua mimi ni muhuni. Hajakwambieni? Hajawaambieni mimi vitu ninavyotumia. We, kila kilevi mimi natumia sasa. Msifikiri mimi ni boya. Sasa nachowaambia hivi, sawa? Mnafungwa. Mnafungwa kwa sababu mtoto asomi. Usituone si maboya wewe. Sisi downtown kitambo. Uo, yani wewe unajikuta umezaliwa zamani, wenzio tunajua kuliko wewe. Wewe mtoto, wewe. Nakupeleka kwenu sasa hivi na akinetea fyoko fyoko za kuleta na mtwanga vibao.
Sawa sawa.
Nije hapo.
Inaonekana we ni mbabe sana. Nakuja hapo.
Uje, ananitishia kuja. Unanitishia kuja kwa nyani kwa nani tembo utapasuka. Njoo. Njoo. Wewe vipi? Kakata.
Hiyo ni nini?
Ipi? Hii ni kiboko ya kibamia, alafu hii hapa ni furaha ya ndoa. Sawa, hii inarefusha. Sawa, hii huku ni ya kuimarisha ndoa. Sana na katika tendo hii ni nzuri sana. Wanaitwa uwazi hawa. Sasa sikia. Natoka sasa hivi, wakija waambie sipo, sawa? Mwambie sipo, sawa? Kama ananiweza mwambie aje maskani kwa wahuni wangu.
Unakataa nini sasa? Wewe utakuwa unaishi na demu wewe. Sasa leo mimi mguu wako mguu wangu hadi kwako. Sawa, kuna leo na kesho. Untie mimba mimi kwako sipajui. Leo sikuelewi. Tunaenda wote.
Sasa mwanamke kwangu tu shida ni kupajua kwangu, si ndio? Ngoja nichukue maji hapo dakika moja nakuja. Nisubiri.
Karibu. Pita, mlango uko wazi.
Vipi Zube, shwari?
Wewe umepajuaje hapa?
Simuuliza hapo chini gereji hapo ndo amenielekeza mwanaume mwenzio nazalilika ndugu yangu ni stili. Sisi tunajua watu wa mademu ndugu yangu. Wale mmoja hivi tumeokotana okotana sana, nataka pajue kwangu, nikaona nitafute sehemu nzuri. Hapa kwako mashara ndugu yangu safi. Ni stili, sikai hata masala, hatufanyi kitu chochote kaka.
Sasa si umpeleke unapoishi mwanangu.
Kwangu panaishika basi. Panaishika ni pa kulala pa kuamka. Sio sehemu ya kuweza kuuzia sura ndugu yangu. Ni stili basi.
Alafu wewe nimesikia umepiga hela leo ni beti wewe.
Ile hela alionibeti. Ndani piga mkwanja ndugu yangu sana, lakini si unajua maisha haya haraka haraka tu nani.
Okay, hadi sasa utakuwa tayari.
Ndo huyu hapa anapika. Fresh tu nitakuwa na nani? Sijali. Nakuja sasa hivi dakika moja. Karibu nyumbani kwangu. Ili vumbi limefika mpaka kwenye picha yangu. Karibu. Welcome my empire. Bibi TV yangu nchi nzuri eh.
Pazuri.
Umepapenda eh? Mimi nishapazoea, labda kwa wewe mgeni.
Sasa mbona ulikuwa unataka kunileta kwako? Hivi toilet ni wapi?
Nani si ngoja nipeleka moja kwa chukua nani na. Nani Zube, samani ndugu yangu, samani kwa usumbufu. Eti chooni ni upande gani?
Sawa sawa, asante. Nilikuwa naaibika. Ni kwangu, uamini au?
Karibu.
Mary Michael. Ha, sasa hivi unauza ubwabwa. Matashtiti yote yale shuleni umeshia kuuza ubwabwa. Kwa mzazi wako ada alikuwa anatoa ya bure tu. Bora ungesomea management hoteli. Unakumbuka ulivyomvalisha Samuel kibango cha speak English? Ulikuwa mchoyo akachori wewe. Aya, niwekee huo ukoko wa 500 niondoke mimi.
Hapa hatuuzi ukoko, tunauza wali tu kuanzia shilingi 2000.
Usijali, niwekee bila mboga basi.
Wewe hatuuzi. Kwani kaka mbona king'ang'a? Hatuuzi, ondoka.
Unanifukuza? Sawa, naondoka.
Nenda.
Kwani nani sehemu niko peke yake?
Hebu nenda wewe mwenyewe.
Nenda. Dada, saa hizi unanicheka. Wewe subiri siku nikipiga hela zangu lioni beti, utaniheshimu. Ya Simba mikeka.
Nikopeshe basi sumu ya panya ya 500.
Katanie biashara ya bibi yako. Hela kwenu.
Kijana, hebu njoo.
Hii hapa 1000 yenu.
Umenifurahisha sana kijana. Vijana wachache ni kama wao. Shika hiyo. Ya maji, chakula.
Wazazi wako wanaishi wapi na wanalala wapi?
Ah, mimi nilikuwa mchanga nikaamka asubuhi nikakuta wamenikimbia eti mimi ni mzigo.
Jamani. Na ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, mimi nilikuwa naelekea hapo, nilikuwa namfuata Ndaro go down twende tukatengeneze mkeka lioni beti.
Bebi, unaona anapopata shida, hana hata pa kulala. Tumjengee basi nyumba.
Kijana, twende nikakupe nyumba yangu ya Tabata.
Ah, usilie. Tutakununulia na gari, umesikia eh? Na unapenda kutembelea gari gani?
Wewe.
BMW.
Nenda kasonge ugali, maji yamechemka huko.
Wewe geuka, acha ujinga wewe. Hajavaa chochote ndani. Bogojo bogojo. Usiseme hujaambiwa. Mwangalie kainama, unakuwa kama sio mzima, damu mbichi wewe. Changamka.
Ewe mwanadamu, katika amri 10 za Mungu ya 6 inasema usizini wala usitamani mke wa jirani yako.
Malaika. Najikaza nashindwa. Nasikia jamaa chochote ndani.